Hello, mambo vipi? Naitwa Gabrieli. Pengine wewe ni bwana shamba au mkulima na kila siku umekuwa ukinunua vitabu ambavyo havijathibitishwa kwa ajili ya kupata maarifa ya kilimo. Sasa niko hapa kukuambia kwamba kupitia application ya MazaoHub unaweza ukapata maarifa yote ya kilimo kulingana na zao na eneo husika. Unachotakiwa kufanya ni kufuatilia video hii mpaka mwisho ili uweze ukajua ni kwa namna gani utajipatia maarifa ya kilimo kupitia application ya MazaoHub. Ili kupata maarifa katika application ya MazaoHub, cha kwanza unatakiwa uwe umesajili zao husika. Kama hujui ni namna gani ya kusajili zao, unaweza ukafuatilia video zetu zilizokwisha kupita. Kwa hiyo mimi nitachagua zao la nyanya, nitaenda na zao la nyanya. Utachagua maarifa ya kilimo. Hapa unaweza ukapata maarifa ya mbegu, mazingira, mbinu bora na vinginevyo vingi. Kwa hiyo tutapita kwenye kimoja kimoja. Mfano mazingira, unaweza ukapata kujua ni mazingira gani ambayo yanafaa kwa kilimo cha nyanya ili kukuongezea wewe ujuzi na maarifa zaidi kuhusiana na zao hilo. Lakini pia tutaenda kuangalia mbinu bora za kilimo cha nyanya. Hapo utaona namna gani unavyoweza ukalima nyanya ili kupata mazao kwa wingi. Unaweza ukasoma kwa muda wako, na uzuri wa content hizi ni kwamba zimetoka katika vyanzo vilivyothibitishwa. Lakini pia unaweza ukaangalia magonjwa na wadudu wanaoshambulia zao la nyanya, na kila kitu kimewekwa kwa picha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa ufasaha zaidi ili unapokutana na shida ya wadudu uweze kujua ni namna gani ya kuitatua. Vile vile tumeweka hali ya hewa. Kabla ya kulima unatakiwa kujua hali ya hewa ipi ambayo inafaa zaidi kwenye zao la nyanya. Vile vile unaweza ukaendelea na tafiti na mapendekezo. Unaweza ukaona ni namna gani ambapo kipengele hichi cha maarifa ya kilimo kinaweza kikakusaidia wewe kama mkulima au afisa ugani. Endelea kufuatilia video zetu kwenye application yetu ya MazaoHub ili kujua ni huduma zipi tunatoa kwako wewe mdau wa kilimo.